So nilikuwa napitia kama nimejibu zote hapa, nikagundua kwamba kuna pointi moja nimeiacha, na hii ni ile moja alisema kwamba eti alikuja hapa ofisini kwetu akakuta kuna dada aliuza papi wa milioni kwa milioni 3 sijui. Ehe, kwa hiyo huyo bosi alitaka ampeleke dada polisi, eti mimi nikawa namtetea huyo dada na kunegotiate. Yaani utumbo na upumbavu ambao siwezi kufanya. Mimi watu wakiibiwa tu, wakidokolewa tu vitu ambavyo hata yani ni vitu ambavyo havina thamani. Yaani ukuta dada kadokoa nguo, kadokoa. Hawa wadada hawajawahi kufanya matukio eti ya wizi, kavunja, kaiba vitu, sijui TV, sijui nini, thamani za ndani. Mara nyingi nyinyi mnajua wanatoka kwenye familia za kimaskini maskini sana. Kwa hiyo mtu akija atachukua, atakusanya kusanya vinguo, kama una vinguo vya watoto wako, wengine watabeba mashuka, kuna wengine sio hadi ndoo ambazo zimeshatumika. Sasa unashindwa. Lakini mimi ndio nimekuwa mstari wa mbele kuambia jamani, chukua hatua, nenda polisi, kwa sababu mkataba wetu unasema kama dada atafanya tukio, kwanza tunakutahadharisha kwamba ndio huyu dada tumekupa, lakini vitu vyako vya thamani, sijui magoldi, sijui mahela, usiweke ndani, kwa sababu hawaibagi haya mavitu ya kusema eti utakuja ukute nyumba kasafisha. Sio kweli, ila tu hivyo nguo za mabosi wataenda, atadokoa dokoa nguo, atachukua shuka, atachukua nguo za watoto wako, vitu kama hivyo vinatokea, ambavyo sasa sisi kwa sababu tulisha wastadi ni watu ambao wana hivyo vidokozi vya hapa na pale, tunawaambia mabosi, chukua hatua za kisheria. Umemkamata dada, umemkuta na vitu vyako kachukua, mpeleke polisi. Au kama kuna vitu ambavyo kabisa unajua yani kwa vitu dada ndio anahusika, maana ndio yuko nyumbani kwako, kwa yule ambaye ana hofu ya Mungu, maana sio mwingine. Ukiona dada anataka kuondoka, unamsingizia vitu kaiba, mradi tu mkomeshe dada watu, mpeleke jela. Wako mabosi wa hivyo. Lakini pia what goes around comes around. Utakavyomfanyia dada kitu ambacho hajakufanyia, kwa sababu tu unataka kumkomoa, kwa sababu ulikuwa unamhitaji sana na yeye anataka kuondoka, kwa hiyo unaamua kumkomesha kwa staili hiyo, malipo yatakuwa ni hapa hapa, hayaendagi, yani uchukui round, kuna namna tu utapata, utalipwa, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyotuambia, unalipwa unachokipanda. Lakini kwa bosi ambaye anajua kabisa yani huyu dada ni dada, yani huyu ni mwizi, huyu ni mdokozi, sisi tunawashauri sana sana sana, yani hakuna namna wataweza kujifunza bila kupelekwa polisi. Na wako wadada wachache ambao wamewahi kupelekwa na wakachukuliwa hizo hatua. Kwa hiyo huyu hapa ambaye anasema heti, kwanza kesi kama hii haijawahi kuja kwenye ofisi yetu kwamba dada ameiba papi, sijui papi ni nini hata mnachomaanisha. Mimi nimejaribu kuwaza tu labda ni hivyo vipeti peti, I don't know, lakini eti akaiba akauza kwa milioni 3, kesi ikaja ofisini kwetu, mimi nikaa natetea. Nitetee nini sasa wakati ananiharibia mimi brand? Yaani dada anayekuja akaiba au akafanya tukio lolote ambalo halileti picha nzuri kwenye ofisi yangu, mimi namtetea wa nini? Nimtetea wa kazi gani wakati ananiharibia mimi CV, ananiharibia brand yangu ambayo naijenga hapa kwa jasho la damu kila siku mnaniona kila siku, miaka na miaka inaenda, naendelea kutengeneza brand yangu, naendelea kufuata process za mafanikio. Wao wanataka shortcut ili wafanikiwe haraka, wakati mimi nimeanzia kwenye huo house girl, kazi za ndani, na mpaka sasa hivi bado naendelea hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Yaani mimi nikamtetee? Are you crazy ama ni nini? Sijaelewa. Lakini kwa mtu yoyote ambaye ana akili timamu atajua tu huo ni uongo tu. Yaani kuna watu tu ili mradi wamchafulie mtu. Sasa hivi mmeanzisha hizi biashara, wengi mnatoa toa wadada wa kazi. It is okay. Jamani, Kariakoo kuna maduka 800,000. Kuna maduka na maduka, wote wanauza nguo na still they sell. Mimi sina shida na mtu ambaye anaanzia. Actually mimi nimeenda kwenye premium offer. Kwa hiyo kwa watu wengi ambao mmeanzisha anzisha hivi biashara vya wadada mtapata wateja, kwa sababu mimi sidili tena na hao watu ambao wanatoa hizo shilingi mbili zao alafu anataka kutoe damu. No, now it's a premium offer. Mtu ambaye kweli anataka huduma kwangu lazima aweze kunilipa vizuri ili niweze kumpa huduma nzuri, right? Kwa hiyo sina hofu na kwamba yani msihangaike sana kujaribu kuniharibia, kuongea uongo uongo, ujinga ujinga, upumbavu upumbavu, kwa sababu nafikiri kwamba mtaniharibia biashara. No, this business it's a divine business. Ni biashara ambayo yani inaongozwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hizo ideas this creativity ambayo inakuja kwenye, yani kutoka kwenye divine source, right? Kwa hiyo sina hofu, sina mashaka. Tumebadilisha bei na still we are getting a lot of people ambao wanataka tuwahudumie. So mimi ninajua kwa kuwa tunafanya jambo la kwanza ni kitu kizuri mbele za Mungu, hatumdhulumu mtu, hakuna yeyote nayemlazimisha aje kuwa mteja wangu. Ni yule ambaye ataona kwamba ana deserve the best service, anataka kupata huduma bora, atakuja.
Yeah? Na kama mnavyonionaga sana sana, mimi niko hapa kuwaambia wadada watoke huko kudangadanga, waende wakafanye kazi ya halali, wapate hela, watengeneze maisha yao. Hata wateja hamsikii nasema, "Hey, jamani, tuna wadada wa kazi, tuna wadada wa kazi." I don't do that. Lakini still tuna wateja wengi. Ukitaka dada kwetu hapa unasubiri miezi 2, unakaa kwenye foleni miezi 2, au unalipa price mara mbili ili upate express, usubiri wiki moja. You understand? Yani you can tell kwamba na wateja au sina. Ukipiga simu unaomba dada, usubiri miezi hiyo 2 kwa kawaida. Right? Ukitaka express 1 week. That is, yani ndio nataka tu ujue kwamba siko hapa kwa ajili ya kulialia natafuta wateja. Wateja watakuja tu. Why? Siku zote ukisikiliza content zangu, hata wadada nachowafundisha, once umealign na Mungu, I'm telling you, Mungu atakuletea wateja, Mungu atakufungulia milango, Mungu atakuletea anything you want, ataleta. Ataleta. Namshukuru Mungu, mimi ameniletea mume. Mume wangu ame-innovate huu mradi kwa level ambayo nashindwa kuelewa. Ya, tuna sasa hivi hizi levels zote ni idea za mume wangu. Mimi nilikuwa hapa na dada wa 100,000, dada 100,000, dada. Kumbe bwana wawili ni bora kuliko mmoja. Mume wangu alivyokuja, tukachanganya mawazo, tukachanganya nguvu. You see, premium offer. Actually, this is my idea, my husband's idea. Tuwe na premium offer. Ni mtu ambaye amefanya kazi Ulaya miaka mingi sana, amefanya na ma giant companies ambazo ziko vizuri kwenye issue za huduma, kutoa huduma nzuri. Huduma nzuri siku zote people, ukiweza kusatisfy watu kile wanachohitaji, money is not a problem. Na hiyo, that is our strategy. Hatutaki kukimbizana na hela, tunataka tuwa satisfy watu mahitaji yao. Wadada wanaotafuta hela, ndio maana tunawaambia wa focus zaidi kwenye kutoa huduma bora. Bosi akiridhika, atafungua mfuko, atafungua pochi, ataingia kwenye akaunti ya kulipe hela. So that is our strategy za upataji wa hela, lakini kwa njia halali. We are here kusema what we offer. Hatumkabi mtu, hatumlazimishi yoyote, hatumuiti yoyote. Kila mtu ambaye anayekuja ni dada anayetafuta kazi, anatafuta mwenyewe. Ni bosi anayehitaji dada, anatafuta wenyewe. Why? Kwa sababu we are here to serve people, watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na tunamwambia Mungu kila siku mapenzi yako yatimizwe. Kama kila siku ikiamua Mungu, tupe mkate wetu wa kila siku, ndio sala tuliyofundishwa kuomba, right? Kwa hiyo Mungu atatuletea huo mkate wa kila siku. Hatuko hapa hatuombi mkate wa miaka 800 au nini. No, every day tunaomba Mungu, tunashukuru Mungu kwa siku mpya, tayari kwenda kuwahudumia watu ambao umetupa kusave. Kama ni dada anatafuta kazi, tutampa kazi ambayo atakwenda kufanya kwa amani, kwa mazingira rafiki. Ndio maana sisi mahusiano ya dada na bosi ni muhimu sana, kwa sababu ya usalama wa dada pia. Bosi mmoja akamchukua dada, sijui hajamuelewa, amemchukua dada ameenda kumpeleka sijui gesti. Tumempa dada wa pili, dada wa pili amemchukua amempeleka sijui polisi. Shida nini? Oh, dada mimi simuelewi, nahisi usalama wangu. Usalama gani? Sisi kama kuna kitu chochote tu wasiliana na sisi tuambie. Yule dada ukiwasiliana naye anakwambia mimi sielewi. Sasa unamchukua dada unaanza kumtreat kama sijui takataka gani, yaani kwamba hadeserve kulala huko ndani, na huyu ni dada umemchukua aje kulelea mtoto wako, alafu unaanza kumuona kama mbwa, kama takataka. No, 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 watu wa hivyo hatutaki kuwahudumia, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu huyu mmoja. So as long as unahitaji dada, lazima uweze kuwa na utu, uweze kuangalia wadada kwa jicho la utu, kwamba ni binadamu kama wewe, anahitaji heshima, anahitaji kuheshimiwa utu wake, right? So mtu kama huyo tunamkatia nani, tunamwambia hatuwezi kukuhudumia mpaka ujifunze jinsi ya kukaa na wadada. Wadada ni binadamu, unataka kulelea mtoto na wewe unataka kumtreat huyu dada kama mbwa, itawezekanaje? Hela zako sio muhimu sana kuliko dada, utu wa dada comes first. Sasa hapo ndio watu watakasirika, kwa sababu walizoea kuwapeleka peleka wadada ovyo ovyo. Anyway, nataka kusema kesi kama hiyo kwetu hamna, haijawahi kutokea, lakini wadada wezi mimi mwenyewe niko against nao kwa sababu wananiharibia brand. Wadada wadangaji, kila siku nasikia hapa naimba nao, wananiharibia brand. So umekutana na dada wa hivyo, peleka polisi, amekuibia, amedokoa, amefanyaje, peleka polisi, na mimi nitakuwa upande wako, alimradi ni kitu cha ukweli. Alright? Haya, nasisitiza tena kwa wale ambao mnahitaji jamani kutengeneza consultation za kutengeneza mahusiano bora kwa faida za familia zenu, karibuni. Nafanya coaching online kupitia Zoom, lakini sio free, nitalipa 100,000 tu. Tutafanya consultation ya nguvu itakayowapa transformation ambayo itasababisha yani dada aweze kutoa the best service. Utaenjoy huduma ya dada. Ndio maana makampuni yanayojielewa kila siku yanafanya training kwa wafanyakazi. Sasa wewe una mfanyakazi alafu hutaki kumtrain, alafu unataka huduma bora kivipi?